Wa Tharaka County akuje asalimie waumini. Makofi ya Uncle George.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa Ruku. Watu wote walio hapa Kamumu, Mbeere, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, wajumbe wote wale wako hapa, tukiongozwa na Bwana Geoffrey Ruku, rafiki yangu. Sijui nianze wapi, kwa sababu najua mimi ndiye mjumbe wa Deputy President. Kwa hivyo nikiongea, sijui kama mtakubali yale nitasema ama mtasema alikuwa anasema kwa sababu Deputy President ni wa kutoka kwake. Lakini ile nitasema ni ukweli, ukweli mtupu, na iende record ikiwa ukweli. Kwanza kabisa, wacha nishukuru kwa niaba ya Deputy President wajumbe wa Embu, especially wajumbe wa Mbeere. Ile kazi Ruku, Nebat Muriuki na Mundigi tuonaga did for you in the parliament ilikuwa kazi nzuri sana. Kwa hivyo asanteni, na asanteni watu wa Mbeere kwa vile mlishika kijana yenu mkono mpaka akakuwa deputy president. Na sasa mimi niko hapa kuconfirm, sisi kama watu wa Tharaka, watu wa Tharaka Nithi County, tumepeana huyu kijana deputy president wenu awe mtu wa Mbeere, awe mtu wa Embu, Meru, Ukambani, Kitui na kila mahali Kenya nzima, afanye kazi ya kuendesha na kusaidia rais wetu kwa kazi yake. So niko hapa kuconfirm, sisi hatusemi mtu wetu, mtu wetu, tumesema awe Mkenya na afanye kazi ya kusaidia rais wetu kwa ile kazi amepewa na katiba. So yale mambo tunaona huku, kuna watu wanakuja kupotosha watu wa Embu, na ni vizuri tuseme ukweli hata ikiwa namna gani, kwa vile hatutaki hao watu wa Embu wamwage wakati wanaweka uji kwa kibuyu. Kwa Tharaka tunasema utigature ukionoria, utigaite ukionoria. Tuliona kule Embu, tuliona mazishi hapa, na tunaona yule mtu alipewa kazi ya kuunganisha Wakenya miaka miwili na nusu akashindwa. Sasa ndiye anakuja hapa kutugawanya sisi watu. Oh, ninyi mlichagua wajinga, ninyi hamjui, hawa waongei. Mr. Rigathi Gachagua alipewa kazi yake miaka 2 akashindwa. Sasa tunataka kuona kazi ikiendelea Kenya, na hatutaki kusulutishwa na mtu yeyote, especially Mr. Rigathi Gachagua kuja huku kutusi watu wa Mbeere, kutusi watu wa Embu na watu wale wengine. You people are clever. When you chose Mundigi, you knew he was the most suitable to be your senator. When you chose Nebat Muriuki to be MP Mbeere South, you knew very well he was the most suitable to be your member of parliament. You chose this giant here called Ruku. Ruku is not a normal person, he's a giant. Ai, munaona hata ninyi ndio sababu anakuwa bouncer wa deputy president. Ukienda karibu sisi tunaogopa kila wakati. Ruku ni njamba. Ruku is a brave man. Hata tukienda na yeye huko mbunge, ukiona akiingia, ukiona akifanya kazi yake, you know Ruku does not fear anyone. This is what we expect of ourselves. Deputy President, usivurutwe na watu uingizwe mahali huyu alikuwa. Oh, watu wangu wa Tharaka, watu wangu wa Tharaka Nithi, watu wangu wa Meru. Your people are Kenyans. Go and work for Kenyans relentlessly. Work for them, Unite the country. Make sure you assist the deputy, you assist the president. Our President William Samoei Ruto is waiting for you to assist him render services to this country. Therefore, nikisema mimi najua profesa hata kabla hajakuwa senator, hajakuwa professor, hata hajakuwa doctor, nilikuwa namjua tu kijana mzuri ambaye amechaguliwa na Mungu. Sisi ni kidole tuliweka tu, Mungu ndiye alimchagua, and the country as the best deputy president now. Mwisho kabisa, tumesema tusimwage hiyo uji tukiweka kwa kibuyu. We are looking at 2032. Na hatuna haya. We are not scared. We are saying 2032, we groom this bull. We feed it well. Tuipeleke sokoni. Wewe huko huko kuja na yako na sisi tulete huyu ndume wetu. Tutakutana huko na tutajuana. The truth is, for today we speak for unity of our country. Tusaidie rais wetu kufanya kazi na hatutakubali mtu yeyote kutugawanya kwa misingi ya kikabila, ati ninyi ni wajinga, wale wengine ni waerevu, wale wa kutoka huko ni wabaya, wale ni wazuri. We are all one people, one country, and we are serving under one president, Dr. William Samoei Ruto, and his deputy, Professor Kithure Kindiki. Watu wa Mbeere, asanteni sana, tuko pamoja na Professor. Angalia watu amongst other Kenyans, ni watu wako. May God bless you.
Makofi ya Mheshimiwa George Murugara. Asante sana, Your Excellency, again. Kwa sasa nataka kumtambua na kumleta Mheshimiwa Engineer Nebat Muriuki, mbunge wa Mbeere South. Makofi yake. Naambiwa na Mheshimiwa Engineer nimlete jirani yetu, kijana ambaye anachapa kazi, Mheshimiwa Patrick Munene, mbunge wa Chuka Igambang'ombe. Makofi yake jameni.
Asante Mheshimiwa Ruku. Unajua ni vizuri Mheshimiwa Nebat aongee naibu ya rais akirudi, kwa sababu yako nyumbani mbele na anataka kusema maneno ya mbele kikasini. Sawa watu wetu, ndio maana tumesema ya arudi nyuma kidogo. Niseme.